Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kufuatia kwa sakata ambalo limemkuta bibie Zuchu dhidi ya DIAMOND Platnumz pamoja na familia au na ndugu zake kwa ujumla, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakitia neno. Wametia neno ABIKUBANGA, wametia neno mpaka ma DJ wakubwa tu katika baadhi ya mainstream medias. Romy Jones ametia neno, Mwijaku, lakini pia vile vile this time around huyu hapa bwana si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma. Ostaz Juma na Musoma naye pia ameamua kuzungumza kuhusiana na hili sakata la bibie Zuhura. Bwana ni kwamba kitu ambacho kinachomuhusu sasa hivi Zuchu bwana, Ostaz Juma naye amekuja kutia neno, na kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma ni kama vile amesupport the way ambavyo Zuchu ameonyesha sasa, enough is enough. Hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutumia jina lake kwa ajili ya kutengeneza drama na maskendo huko mitandaoni kwa ajili ya vipindi vya media viweze kwenda kwa kumdhalilisha yeye, ni kwamba Ostaz Juma ameamua kumsapoti Zuchu moja kwa moja kwa hivyo vitu ambavyo ameamua kuvizungumza. Umeona bwana. Kwa hiyo Ostaz Juma bwana amempongeza Zuchu, na hii sio mara ya kwanza, hii ni kama mara ya tatu au ya nne, kwa sababu tumeshawahi kuona before napo Ostaz Juma bwana alishawahi kumwambiaga Zuchu kuhusiana na hiyo issue kwamba kama vipi bwana najitoe pale WCB, which ni ushauri mbaya sana. Huwezi ukamshauri binti atoke pale kwa sababu momentum ambayo yuko nayo ni kutokana na support kubwa ambayo anaipata pale WCB. Sasa kumshauri atoke bwana, kwa namna moja au nyingine ni kama vile kumpotosha, lakini hayo yalikuwa ni maoni ya Ostaz Juma na Musoma. So baada ya kuona hili sakata au vagi ambalo Zuchu amelianzisha mpaka anadai kwamba anataka kufungua mashtaka kabisa rasmi mahakamani, ni kitu ambacho kimemuonyesha Ostaz Juma kwamba yale aliyokuwa anatamani yatokee sasa yametokea. Kwa hiyo amemsupport Zuchu kwa kusema kwamba Zuchu kweli ni mwanamke kiboko kwa DIAMOND Platnumz, kwamba sio mtu ambaye labda mnyonge mnyonge, akiona kwamba vinafanyika vitu ambavyo yeye hakubaliani navyo hakai kimya, anavizungumza bayana. Yani Zuchu amemwashia moto kuanzia Juma Lokole, kaka yake DIAMOND ambaye ni Ricardo, media nzima ya Wasafi na DIAMOND mwenyewe. Umeona bwana. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Zuchu ni kwamba Ostaz Juma bwana amekisapoti 100%. Hebu msikilize hapa mwenyewe Ostaz Juma alichokizungumza kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kumuhusu bibie Zuchu.
Sasa hivi DIAMOND amepata kiboko yake. Chokiranga, unajua kumpelekesha Diamond. Diamond sasa hivi atakoma. Wewe ndio mwanamke shupavu sasa. Tulikuwa tunakuona mzembe, tulikuwa tunakuona kama ni king'ang'a, tulikuwa tunakuona kama unapelekeshwa, kumbe wewe ndio unampelekesha Diamond. Na mwaka huu Diamond atakoma. Na hao wanaume wanaojifanya wanawake. Wewe Chukiranga, hakikisha umeng'oka hapo fotokopini. We mama yako mwenyewe ni star bwana. We mwenyewe star, mama yako star. Atakubabaisha nini? Nani atakubabaisha bwana Chukiranga bwana? Hebu fanya maamuzi ya uhakika bwana. Tuko nyuma yako. Mimi mwenyewe niko nyuma yako Chukiranga. Yaani ukigeuka tu utaniona niko nyuma yako. Nimefurahi sana Chukiranga na maamuzi unayofanya sasa hivi. Futa kila mahali photocopy. Futa kila mahali. Waacha hao wanuka ushuzi wabaki hapo, wanuka ushuzi. Acha akachezee maushuzi huko. Mba.
Yeah. So maamuzi ya Zuchu kufuta ile issue ya kwamba yuko chini ya lebo ya WCB ni kwamba ni wazi kwamba imewafurahisha baadhi ya watu kama hawa wakina Ostaz Juma.
Sasa hivi DIAMOND amepata
Watu kama hawa wakina Ostaz Juma na wengine wengine. Umeona bwana, na hii ni hata ABIKUBANGA naye pia amezungumza the same thing, lakini yeye amedai kwamba hiki kinachoendelea ni kwamba wakina Ricardo Momo wote wanakijua, yani ni kitu ambacho kimepangwa na familia ya DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo Ricardo Momo anakijua kinachoendelea, yani walikuwa wamepanga, lakini sio tu Ricardo, pamoja na wakina Mama Dangote pamoja na Juma Lokole. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho amekizungumza ABIKUBANGA. Kama ulimiss video iliyopita, msikilize pia hapa ABIKUBANGA alichokizungumza.
Unajua kuna kitu kimoja nimegundua leo. Yaani mzee wa Kudele, Juma na mama yake Sadala, inaonekana jambo lao hili moja. Yaani inaonekana mission yote wao ndo wameipanga. Yaani inaonekana mzee wa Kudele na mama yake Sadala wapo close sana. Kwa sababu hata issue ya mzee Nyange yeye ndo alitumwa. Umeshaelewa? Kwa sababu ukijiuliza ameenda kufanya ile interview ya nini? Haupati jibu.
Na kwa nini Juma muulize lile swali haupati jibu? Na kwa nini mzee wa Kudele alijibu baada ya kupunch haupati jibu? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huu ni mchezo, wameamua kumchafua King'ang'a, na King'ang'a raundi yupo serious, kwa sababu nimemchungulia mpaka YouTube amefuta ile NW nini sijui. Yuko very serious na cheki na kima. Sababu mmezoea kumchafua chafua King'ang'a. King'ang'a mwenyewe mama yake star vile vile, msimchukulie poa. Raundi hii mmempanda kichwani, hakubali. Umeshanielewa? Lazima life jitu. Yaani kama hawataondoka hao wawili hao, mzee wa Kudele na wewe mwenzake, au ikiwezekana na mama mtu kabisa, kama hawatatimuliwa basi anatimuka yeye. Yaani raundi wapo serious. Sawa bana King'ang'a, niko nyuma yako. Unajua.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii issue bwana ni kwamba watu wengi sana wameamua kuizungumzia kiundani zaidi. Lakini alichokizungumza Ustaz Juma na Musoma ni kwamba amempongeza ZUCHU kwa maamuzi ambayo ameyafanya, amemwashia moto Diamond. Sasa hapa ni kwamba Ustaz Juma katika upande wa video yake amesindikiza na ujumbe katika caption hapa ambao ujumbe wake unasomeka hivi. Ustaz Juma ameandika: leo kwa mara ya kwanza kabisa nimemfollow Chokiranga kwa maamuzi aliyoyafanya kwa Dynamo. Chokiranga, na kuomba endelea na msimamo huo huo na kuhakikishia kwamba na kuhakikisha umehama hapo ulipo. Umeona bwana. Kwa hiyo Ustaz Juma yeye amemkazania na kumpongeza ZUCHU na amemwambia kwamba aendelee na msimamo wake huo huo na ahakikishe pale WCB amehama. Sasa comments zimejitokeza nyingi sana. Kwa mfano kuna hapa anaitwa Mama Wina tu anasema kwamba bwana una sura kama makalio mbwa wewe. Kwa mfano kwamba bwana humjui Dynamo vizuri, huyo Kiranga bado mtoto sana na hakuna kitu ambacho atafanya. Pesa ina nguvu bwana. Kwa mtu amesema kwamba bwana sasa inakuhusu nini, au wewe pia kuna kitu unataka? Kwa mtu anasema kwamba wewe mdanganye tu ajichanganye atoke hapo. Kuna mtu anasema, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kweli ZUCHU kaamua. Kwa sababu bwana nilikuwa na kusubiri tu wewe uje utie neno. Kwa sababu bwana yani wewe ni mwanaume bure kabisa, yani wewe ni bure sana. Hulali ukiamka, kila ukilala ukiamka Dynamo. Kwa sababu bwana ujana wako ulikuwa wapi na wewe pia unahangaika tu uzeeni. Kwa sababu bwana mwanaume haukuagi hivyo bro, jielewe basi. Kwa sababu bwana ukute kuna mtu anakuita baba huko mtaani. Kwa sababu bwana kwani mswaki shingapi huyu mzee, mbona apigagi mswaki? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa sababu bwana alichokizungumza ni kweli kabisa. Kwa sababu bwana kuna mkataba pale, hawezi kutoka tu kizembezembe. Kwa sababu huyu mzee bwana mimi simkubali hata kidogo, hebu aende akapige mswaki meno yake ya njano. Yeah, so hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya Ostaz Juma na Musoma kutia neno kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kumhusu bibie Zuhura. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.